Wa mabao mawili, lakini namuona yuko peke yake. Siri zaidi atuambie ni nini leo? Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Hongera kwanza.
Asante.
Lakini vipi mume yuko wapi?
Mume leo kabanwa na kazi, kaenda kazini.
Au alijua ile leo?
Hapana, yeye mwenyewe imemuuma kweli kukosa kuja leo.
Okay. Kwa hiyo pira leo limechezwa pira kubwa, si pira biliani au pira gani?
Pila hili ndo ambayo tumelizoea sisi la kimataifa la Simba. Ndo tulikuwa tunalitaka pila hili na limesharudi.
Lakini mpaka sasa hizi wewe unakionaje kikosi na mnaona mnaelekea wapi?
Kikosi ni kizuri, wachezaji wanajituma. Ni makosa tu madogo madogo, na tukifanya marekebisho dirisha dogo, bonge moja la timu.
Ulivyotazama leo kikosi leo akisema man of the match unampa nani?
Benchika. Benchika ndo nitampa.
Mimi nikajua Ayubu.
Hapana, yani Benchika amebadilisha Simba pakubwa sana. Sana, yani si wenyewe hatukutegemea kwanza, tulishakata tamaa. Umeona mpaka matokeo kama haya yanatokea leo. Wydad ni timu kubwa, unamfunga goli 3, unazuia mpaka dakika 90, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa.
Lakini mlikuwa mnashinda mnaruhusu goli. Leo mmeshinda bila kuruhusu goli. Hebu tueleze wewe kwa mtazamo wako umeona kitu gani Benchika amekuja nacho cha tofauti zaidi?
Kwanza naweza kusema kwamba Benchika kaja na benchi la ufundi lote. Kaja na kocha wa fitness. Sasa hivi wachezaji wako wa fit. Umeona? Unamuona Ayubu kabadilika. Na naweza kusema wachezaji wa Simba kipindi kile walikuwa wamogopi kocha wa viungo, walikuwa wamogopi kocha wa makipa, walikuwa wamogopi kocha mkuu. Kwa hiyo walikuwa wanacheza mpira wanaotaka wao. Kwa sasa hivi wanajituma na wanaheshimu benchi la ufundi, na ndio maana unaona wanacheza mpira wa kasi, unaona wanazuia, wakienda kukaba wanakaba wote. Kwa hiyo ni tu kiufupi, ile Simba tulikuwa tunaitaka ndio hii.
Udakaji wa Ayubu ulikuwa ni udakaji ambao anasema anaweza kudaka mipira ya juu tu, lakini leo tunaona amekuwa yuko vizuri zaidi.
Yaani Ayubu mipira ya juu ndo ya kwake sana, na chini pia yuko vizuri. Na anavyozidi kuendelea atakuwa hata chini anaidaka vizuri. Ila tu mimi nasema kwamba kwa mipira aliyopigiwa leo hapa, angekopoa Aishi Manula, tulikuwa tunaongea mengine.
Wewe Tanzania 1.
Tanzania wane hawezi kumfikia Ayubu. Yaani kama atamfikia labda tu mambo mengine atapita, ndio anaweza akarudi tena historia.
Historia.
Yaani atakaa tu benchi, aishi, atulie, amwache mtoto adake mpira. Sasa hivi Simba ni timu kubwa. Tunatakiwa mambo yaende juu juu huko. Mambo ya kusema kwamba mimi Simba, mimi sijui Mtanzania, lazima nidakie Simba muda wote, mambo hayo hakuna. Sasa hivi Simba ni timu moja ambayo tunatafuta alama nyingi sana Tanzania, tuzidi kusonga mbele.
Tunamwona ASEC Mimosas anakuja huko mbele na ambaye mlishindwa kutoana, alikuwa anakuja kwenye mfumo lakini Simba au tunasema kwamba alikuwa bado haijaja kwenye mfumo.
Simba ile imecheza na ASEC Mimosas, hatuna kocha. Tulikuwa na kocha makipa pamoja na Matola. Angekuwepo Benchika wale walikuwa wanakufa hapa hata goli 4.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa?
Mimi nawaambia tu kwamba waendelee kujituma. Sisi tuko sasa hivi tuko kwenye fomu. Mashabiki tushajua kabisa kwamba tatizo lilikuwa wapi. Tunaona leo uwanja ulikuwa hauna kitu. Kwa matokeo ya leo mimi naamini kwamba mechi inokuja tuweza tukajaza uwanja.
Bwana, mimi binafsi nimefurahi game ya leo, nimemuona Baleke anapiga tackling. Boko. Chazo kuona kwa zimbwe hizo.
Jamani, Boko anapiga tackle na urefu ule hata hajataka kuogopa kuumia. Ndio maana nakwambia sasa hivi Simba imebadilika. Boko ile tulikuwa tunamsema mzee kamfunga Kagera juzi tu hapo. Goli lile ambalo tulikuwa tunasema hili goli kweli Boko kalifunga yeye au imekuwaje? Umeona Simba imebadilika.
Okay, sasa neno la mwisho unasema nini kwa mashabiki?
Mashabiki tu mimi nawaomba tujaribu kusahau yaliyopita, tugange yajayo. Kocha ndo alikuwa anatusumbua Robertinho. Sasa hivi Simba imebadilika, matatizo madogo madogo tu ndio anatusumbua, lakini mimi naamini kwamba tujaribu kusahau yaliyopita ili tuwe nguvu moja.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Asante.